Karibu Tuzo Online.
Zipo timu nyingi ambazo zinahitaji kuongezea nguvu, lakini miongoni mwao mimi naweza kuisemea Simba kutokana na mashindano ambayo inashiriki. Inahitaji kufika robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, inahitaji ubingwa wa ligi kuu, inahitaji Azam Federation Cup, lakini kikosi ambacho wako nacho binafsi sioni kama wanaweza kutimiza yoyote ambayo wanayatamani. Kwa hiyo wanahitaji kufanya usajili wa kutosha ili kuhakikisha wanatimiza kile ambacho wengi wanakitamani. Ukiangalia kwa misimu hivi karibuni Simba wamekuwa hawana scout ya kutosha. Wanaleta wachezaji wengi lakini baadaye wanaondoka na haijawa na mwendelezo mzuri. Ukiangalia walikuja kina Duncan Nyoni, walikuja kina Yusuf Mwilu, wameondoka. Msimu huu ndo wameleta kina Victor Kipan, Nelson Okwa, lakini hawaonyeshi kile kitu ambacho wengi wanakihitaji. Kwa hiyo wanahitaji kufanya usajili wa kutosha ili kuweza kutimiza kile ambacho wanakitamani. Ukiangalia Simba ambayo wengi wanaizungumza ambayo imekuwa mimi niliona ilifanya vizuri nikikumbuka kwenye mechi ambayo walifanya vizuri misimu ya huko nyuma, na wengi ndo wamekuwa wakizungumza ama wanatamani kuiona hivyo. Ni kwenye mechi ya Kaizer Chiefs walicheza vizuri AS Vita, lakini mechi ambayo mimi siwezi kuisahau ni ile ambayo walicheza na Sevilla. Ni mechi ambayo walijituma sana kipindi kile, wako kina Adam Salamba walicheza vizuri. Kwa hiyo ndo Simba, wana Simba wengi wanaitamani kuiona Simba ile, lakini kwa scout ambao wamekuwa nayo siamini kama inaweza kuwa, kutokana na wachezaji wengi wamekuwa wanakuja na hawaiofi kitu ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo inaonyesha wana scout bovu. Inatakiwa kufanya scout ya kutosha kwa ili dirisha dogo. Inatakiwa wapate striker namba 9, kama wengi wamekuwa wakimzungumzia Lobi Manzoki. Lobi Manzoki akija naamini kuna kitu atakiongeza kutokana akisimama kwenye namba 9, kocha atakuwa na machaguo mawili, Moses Phiri kutokea pembeni na Okra na Chama kusimama kama namba 9 na namba 10. Lakini wanamhitaji mtu kama Saido Ntibazonkiza ambaye ni mchezaji ana profile kubwa. Akija pale kuna kitu atakiongeza, itakuwa ni machaguo ya mwalimu sasa. Anaanza na Moses Phiri pembeni, katikati Lobi Manzoki, na namba 7 Moses Phiri, na namba 10 Chama. Itakuwa ni chaguo lake, lakini wakimkosa Chama wanaweza kumtumia Saido ama Moses Phiri. Na wanahitaji tena winga mwingine kuja kumsaidia Pape Ousmane Sakho. Kwa mimi ukiniuliza ni Ayubu Lianga wa Azam. Amekuwa akicheza vizuri sana, anaweza kutokea pembeni ya kushoto, anaweza kutokea pembeni ya kulia. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, na mimi akija Simba ataongeza kitu. Lakini anahitaji namba 8 ambaye atakuwa anaweza kuituliza timu pale ambapo kuna kuwa na pressure kubwa. Ni mchezaji gani? Ni kwangu mimi ni Hilal Bwalya. Hilal Bwalya ukiangalia alichokuwa anakifanya misimu ya hivi karibuni iliyopita, alikuwa kuna kitu anaongezea, lakini baada ya kuondoka iko kitu hakipo tena, kimepungua. Kwa hiyo kama anaweza kumrudisha ama anaweza kutafuta mtu aina ya Hilal Bwalya ni wao. Lakini wanahitaji namba 6. Mtu kama Isa Ndala ama kina wanaweza kutafuta mtu kama Isa Ndala ama aina ya Isa Ndala ambaye ana uwezo wa kunusa hatari kwa wakati. Sadio Kanouté amekuwa akifanya hivyo, lakini pale anapokosekana timu inakuwa ina struggle kwa kutokana na wachezaji ambao wako kina Victor Akpan, Jonas Mkude hawana iko kitu. Kwa ni wao sasa kuangalia ni sajili gani ambazo wazifanye ili kutimiza kile ambacho wanakitamani, lakini natakiwa kufanya scout ya kutosha kutokana na mashindano ambayo wanashiriki. Wasipofanya hivyo huenda wakapoteza kila kitu ambacho wanakitamani.
Saido Ntibazonkiza amekuwa akizungumzwa sana kwamba anaweza kwenda Simba na alizungumzwa hata kwenye dirisha kubwa ambalo limepita. Unafikiri kwa nini Saido anahusishwa sana na Simba? Ni kwamba Simba wanahitaji sana na mtu kama Saido wakati wana mtu kama Chama?
Wanauhitaji wa Saido kutokana na wachezaji ambao wanacheza. Saido anaweza kucheza namba 10 lakini anaweza kutokea pembeni. Ukiangalia kwa aina namba 10 Chama anatosheleza, lakini pembeni una mtu kama Kibu Dennis, Pape Ousmane Sakho ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa isiyo na faida. Kwa hiyo unahitaji winga ambaye anakuwa anakuofa kile kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo wanatakiwa kufanya kupata saini ya Saido kutokana na uwezo ambao yuko nao. Kwa hiyo Ni wao sasa kuangalia ni mchezaji gani waweze kuachana naye. Kwa mimi ukiniuliza siwezi kujua ndani ya ndani huko wachezaji ambao wanavyokuwa wakifanya kwa mazoezini, lakini mimi ukiniuliza kama nahitaji ubingwa, nahitaji kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa, sihitaji tena huduma ya Victor Kpani, mtu kama Nelson Okwa, Kibu Dennis Pape, Osman Sako kwenye kikosi changu. Ni kwa mimi ndo kocha, siwahitaji. Napita hata Peter Banda simuhitaji. Nataka sajili ambazo na mimi zinaweza kunifikisha kwenye kile ambacho nakihitaji.
Lakini kwa kizazi kijacho kina Peter Banda si wanaandaliwa kwa ajili ya Simba ya baadaye ambao umri wao bado mdogo, wana nafasi ya kujifunza zaidi. Kwa nini wewe unaona sio nafasi yao kuwepo katika kikosi cha Simba?
Simba anahitaji mchezaji sio wa kuja tena kumpa muda kutokana na mashindano ambao wanashiriki ama kile ambacho wanakihitaji. Hawahitaji mchezaji wa kuja kumpa muda, wanahitaji mtu wa kuja kuperform ili kuweza kutimiza kile ambacho wanakihitaji. Ukiangalia timu zetu za hapa ndani zimekuwa hazina mipango na wachezaji ambao wanahitaji muda. Ukiangalia hata Yanga wamekuwa na scout ya kutosha, wamekuwa na scout nzuri. Unaona kina Nkane, wachezaji kutoka ndani wote wanafanya vizuri, lakini ukiangalia wachezaji kutoka wa kigeni nahisi ni Gary Bigrimana ambaye bado hayuko kwenye form nzuri. Kwa hiyo uhitaji mchezaji wa kuja kumpa muda kutokana na kile ambacho unakihitaji, na wakati unazidi kwenda unahitaji mchezaji ambaye atakupa kile ambacho unakihitaji. Kama unahitaji kumlea, labda kama anaweza kuitumikia timu yako, kwa sababu kuna timu B ya Simba ya timu ya vijana. Kama unamhitaji unaweza kumfunzia huko.
Haya, sawa. Na ukitazama kwa upande wa Yanga, Tuisila Kisinda ni kama anakuwa lulu kwa hivi sasa, tofauti na ambavyo alianza hapo mwanzo, watu amechuja, mara anazomewa, lakini sasa hivi kama amebadilika hivi Tuisila Kisinda.
Ya, kuna kitu amekiongeza, lakini amekiongeza kwenye kuna kitu amekiongeza na anacheza vizuri sasa hivi. Unaona jana amefunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sasa hivi ana uwezo mkubwa, lakini kama nilivyosema hapo mwanzo, timu zetu za hapa ndani zikifungwa kwenye michuano ya kimataifa ndio utaanza kusikia hatuna namba 7. Nakumbuka Yanga kipindi wanatoa sare na kina Al Hilali walivyopoteza kule, ulianza kusikia tuna sijui winga, tunahitaji winga, tunahitaji center back wakati, lakini wakija hapa ndani wakifungwa ndio hivyo inakuwa viongozi wanazingua. Kwa hapa ndani madhaifu ya Yanga hayaonekani kutokana na ubora ambao wako nao, lakini mimi naona kuna madhaifu makubwa tu. Wanahitaji center back wakati, wanahitaji winga aina ya Makabi Lilepo ambao watakuja kuongeza nguvu, lakini ukiangalia kwa hapa ndani Yanga ina madhaifu mengi.